Kwamba nihubiri masaa 3, naweza kuwa sio Roho Mtakatifu labda. Na kuna watu wasionifahamu sasa. Mungu ametubariki, tunapata wageni kila siku. Nijitambulishe kwao. Ninaitwa Kengwa. Kengwa ndilo jina langu kubwa linalofahamika na wengi. Jina lingine Adamu. Ni mtumishi hapa, natumika kwa nafasi ya uinjilisti na nafasi zingine ambazo Bwana huwa anatupa. Ya Jumapili iliyoisha mimi nilisali Nyamidaho kule, tulienda kutafuta hela. Mzee Bigigwa alituagiza tukatafute hela za mwanachuo. Nilienda salama nikarudi salama, na sikujitambulisha muda ule kwa sababu nilikuwa najua nitakuwa na nafasi hii, nitafikisha salamu za watu wa Nyamidaho. Na nataka nitembee ujumbe ambao Mungu alinipa unatoka kwenye kitabu cha Hesabu. Hapo ndio kuna maudhui ya ujumbe wa Mungu wa tarehe ya leo. Hesabu. Biblia za Kiingereza zinasema Numbers. 13. Daudi nilikuwa na siku sikuone bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hesabu 13. Kuna ni habari sura yote, lakini hatuwezi kusoma sura yote. Maana yake mimi nitakachosema kinatoka Hesabu 13 mstari wa kwanza mpaka 33, sura yote. Lakini kichwa ya ujumbe hapa wamekoleza, wameandika hivi: wapelelezi watumwa Kanaani. Ndio imeandika hapa Biblia, wapelelezi watumwa Kanaani. Ujumbe ambao mimi nataka tutembee nao nimeupa jina la kwamba tembea. Ngoja niuangalie ujumbe hapa. Nimesema tembea kwenye mtazamo wa Mungu. Tembea kwenye mtazamo wa Mungu alionao juu yako ili ufikie kiwango cha baraka alizokukusudia. Ni title ndefu kidogo. Tembea kwenye mtazamo wa Mungu juu yako. Tembea kwenye mtazamo wa Mungu juu yako ili ufikie kiwango cha baraka alichokukusudia. Amen. Kwa hiyo kwa kifupi maana yake mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli kwa watu wake. Yeah. Imeandikwa hivi: kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, wewe Musa, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Tuma watu wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Mstari wa 17 hadi 20. Twende pamoja watu wa Mungu. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Wale wapelelezi ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa, pandeni sasa katika Negebu mkapande milimani. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia kwamba pandeni sasa katika Negebu mpande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani. Haya ninayoyasoma ndiyo yale walioambiwa wakapeleleze. Hapa kuanzia mstari wa 18. Wakapeleleze nini? Ndio haya ninayoyasoma. Mkatazame nchi ni ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba je, ni hodari au dhaifu? Je, ni wachache au wengi? Je, nchi wanaoikaa, je, ni njema au mbaya? Je, wanakaa katika matuo au katika ngome? Matuo ni wazi, Yaani uwazi, sehemu ambapo haina fence. Haleluya. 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 Mstari wa 20, nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ni ya njaa? Yaani ina msosi au haina msosi? Kwamba ina misitu au ni jangwa? Iweni na moyo mkuu, iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Mstari wa 27 hadi 29. 27 hadi 29. Wakamwambia Musa wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Wakamuonesha bonge matunda ya hatari mwanangu. Walikuwa wameyaweka kwenye kidude, yani mtu mmoja alishindwa kubeba, wakakata mti mkubwa sana. Ngoja nifafanue kidogo hapo. Hii sadaka mtumishi madhabahu msinihukumu, samahani. Hallelujah, glory to God. Come on, Mr. Samuel John. Ilikuwa ni zabibu. Na nimekuambia mapema, sijamaliza kusoma lakini haya naweza nisiyafafanue. Maana yake ni kwamba Mungu aliwaambia hivi, muwe na moyo mkuu, mlete matunda. Mimi niligundua hivi, alikuwa anataka wayaone matunda ili yaeleweshe kwamba pamenona au hapajanona. So unajua kasimba, sisi kule kwetu Nguruka mama alikuwa anasema kasimba, kwamba hii ardhi ina kasimba. Kasimba ni ardhi ambayo ukipanda mwanangu haitoi chochote. Inaota tu majani fulani, ilishachoka. Ile ukipiga muhindi umejitahidi, kanalingana hivi na kidole. Sasa Mungu alitaka waone, njoo sasa hapa Samo. Sasa wakakata lile zabibu, mwanangu lilikuwa bonge la zabibu. Sasa mtu mmoja, hebu ngoja tulia kwanza dogo. Manake mtu mmoja alipojaribu kujitwisha akashindwa. Wakabidi walichomeke sasa kwenye kiti, wakachomeka wakawa wawili. Wakabeba. Sogea kwa kule sasa. Yes, twende sasa. Wakaja sasa. Bonge mwanangu, wanapokezana kwamba mwanangu, Simoni njoo tupokee, Rubeni njoo tupokee. Kapokezana, wakaja tusimame sasa, tumefika Samo. Haya, tujitue kwa nguvu. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie tena ya juu. Amen. Sasa hivyo ndivyo walivyoleta matunda. Mwambie jirani yako kwamba mwalimu anaendelea kusoma kidogo. Yeah, kabisa. Kabisa kabisa. Na narudia pale pale 27. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Haya ndiyo matunda yake. Maana yake ilikuwa ushahidi. Mstari wa 28, lakini watu wanaokaa sasa wakaja na neno. Lakini hizi ni taarifa, wanaendelea kutoa taarifa, wanaendelea kutoa taarifa. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Ni hodari. Miji yao ina maboma, maana yake ngome, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Tunarukia mstari wa 33 mmoja. Kisha huko tuliwaona Wanefili. Hawa Wanefili ni watu gani? Nitoe maelezo kidogo. Ilikuwa ni kabila moja hatari sana. Mwambie jirani yako hatari. Mwambie tena hatari. Ili majamaa yalikuwa yamepanda juu. Yaani unachukua Elia Rushirika wawili alafu unawaunga. Alafu majamaa yalikuwa yamepanuka, wanasema kifua cha mara sita. Unasikia? Yalikuwa yakikukamata kama hivi wewe dada, yani wewe kule kwetu tunasema ferefete, yani wanatikisa tu kama hivi, yani ni kupiga tu hivi, wanapiga magoti huko. Yana nguvu ya power. Sasa hayo majamaa ndio yanakaa kwenye ile nchi. Waisraeli walipopeleleza wakawaona hayo majamaa. Sasa walipoyaona ndio mstari wa 33. Nilikuwa nataka uelewe.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona walipowaona tu, yani walipowaona pa ghafla wakachanganyikiwa, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Iko mingi, mitazamo iko mingi. Ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda nadhani ilikuwa ni chini, labda kwa chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakasema hatuwezi tukaendesha nchi kwa chama kimoja. Kwa nini? Tunatofautiana mitazamo. Ndio maana ya vikao. Wewe kama tungekuwa tutofautiana mitazamo, huyu mzee mambo yote angekuwa analeta yeye hapa kanisani. Angekuwa tu anasema sikilizeni, ni maagizo. Mwaka huu tutakuwa na viti vya plastiki moyoni, unataka hutaki. Sikilizeni, mwaka huu tutanunua gari moyoni, unataka hutaki. Mwaka huu tutafanya hivi na hivi. Baada ya kumaliza kusema mbarikiwe sana, anaondoka. Lakini kwa sababu ya mitazamo akasema wakaona sio vizuri. Ndio maana mzee anatuita kwenye vikao, tunakaa tunailisha jambo, tunaleta na kanisani, tunawahusisha Wakristo, anawaambia nyosheni na mikono. Sema tu bahati mbaya Wakristo wengine wanakuwa na mawazo, wanakaa kimya. Hiyo ndio shida. That is the problem. Mitazamo ni mingi. Ndio maana ikaja Chadema, NCCR, ACT ni kwa ajili ya mitazamo chini ya jua. Mungu aliyemuumba mwanadamu aliyoko hapa anayesikia neno, na yeye Mungu anao mtazamo. Haleluya! Mungu anao nini? Mtazamo, mtazamo, mtazamo. Wewe Kengwa ni mwalimu, hebu jikague mifukoni, utakuwa na chaki, uchore kidogo watu waelewe. Hivi kwa hiyo hata kama ni mwalimu natembea na chaki mfukoni, utajulikanaje kama ni mwalimu bora? Mwalimu bora chaki mfukoni, wewe unataka utaki. The good teacher must walk with a chaki in his pocket. Come on, man. Tazama. Unataka kusemaje mwalimu? Tafuta mwanafunzi anayejua kusoma na kuandika. Unajua kusoma na kuandika mama? Ingo. Njoo. Njoo kidogo. Mwingine ni nani sasa? Kengwa huku. Hello. Hello, hebu njoo wewe uliyeko mbele hapa. Simama hapa mama. Wala hata usisimame mbali. Karibu wewe njoo tu zako hapa. Hapa ndipo mimi. Wewe. Wewe njoo usimame huko. Yes, simama hapa. Come on, njoo simame hapa. Unaitwa mama nani? Mama Baraka, ubarikiwe na Bwana. Mama Baraka. Tazama. Nimeandika hapo. Mtazamo ni jinsi unavyoona wewe, sivyo anavyoona yule. Unaona ni namba ngapi?
Namba 8.
Namba nane. Unajua kusoma vizuri?
81.
Sema kwa sauti.
81.
Sema tena.
81.
81. Sema tena.
81.
81. Tupigie makofi jamani. Haleluya. Kidogo tuseme mama nani, nikakumbuka kumbe inawezekana na ni bado vijana wanaendelea kutazama. Hebu angalia na wewe. Ni namba ngapi unaiona?
18. 18.
Ngapi?
18.
18. Unaona?
18.
Unaona? Wewe unavyoona.
81.
81. Ametetemeka huyo. Jamani, haleluya! Ingo, njoo. Sasa leo ngoja nikufanyie mchanganyo fulani. Uko tayari kufanyia mchanganyo? Na wewe Ingo.
Njoo na wewe. Wanapendezaga hawapendezagi? Wanapendezaga hawapendezagi? Ehe. Unaona ngapi ndugu yangu?
18.
Amen. Unaona ngapi?
81.
81. Hawa watu ni watu wawili tofauti. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wanatazama tofauti, wana fikra tofauti, wana mitazamo tofauti. Huyo anaiangalia namba, yeye anaona ni 81. Huyo naye anaiangalia namba, anaona 10 na ngapi?
18.
18. Hatari baba. Ukiambiwa uamue kamtuturu kwa ni hatari. 18, 81, 18, 81, 18. Kaeni watu wa Mungu, tuwapigie makofi jamani. Mtazamo ya wanadamu ni mingi na inatofautiana, na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema tuheshimiane mitazamo. Tuheshimiane nini? Mitazamo. Hebu futa mitazamo ya wanadamu katika jina la Yesu. Futa kwenye akili yako mitazamo ya wanadamu. Mitazamo ya wanadamu ni mingi sana. Kuna mtazamo mmoja tunapookoka ndani ya Yesu Kristo, mtazamo sahihi ambao hauna mabishano, wa ukweli na uhakika, tukiwa tumekombolewa kwa damu ya msalaba, tukiwa tumepatanishwa na Yesu, ni mtazamo wa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Huo ndio unaweza kutufikisha mahali tunapopaswa kwenda. Haleluya! Oh my God, my God. Yeye Mungu wangu, Mungu wangu. Mitazamo ya kibinadamu inafifia. Mitazamo ya kibinadamu inatofautiana. Mtazamo wa Mungu kwa Mkristo ndio sahihi. Tunapokombolewa na damu ya msalaba, tunapokombolewa na damu ya Yesu, anafuta mitazamo yetu ya hovyo hovyo, anafuta mitazamo yetu isiyofaa yote, anafuta, anachomeka mitazamo sahihi. Mtazamo wa Mungu, mtazamo wa Mungu, mtazamo wa Mungu, mtazamo wa Mungu. What's the vision? What is the perception? What is the attitude of God upon you? Nini mtazamo wa Mungu juu yako? Upi huo? Mungu anakuwaziaje wewe Mama Lesa? Wewe Mama Daudi? Ndugu yangu Paulo kule, waimbaji wa kwaya ya Umoja. Ni nini mtazamo wa Mungu kwako? Ni kweli wewe una mtazamo, lakini Mungu anaona nini? Nini mpango wa Mungu? Nini malengo ya Mungu kwa ajili yako? Yapi hayo? Huo ndio mtazamo wa Mungu. Na ukisha ujua mtazamo wa Mungu, yote ulionayo unaacha, unatembea kwenye mtazamo wa Mungu. Ningali nina mengi ya kusema, muda haututoshi. Unisikie. Yeremia 29:1, 11. Mungu anasema kwenye Yeremia 29:11, ninajua, ninajua, ninajua ninyi rafiki zangu Israeli, nimewakomboa kwa gharama, nimefanya miujiza 10 mbele ya Farao ili kuwapata nyie. Wazaliwa wa kwanza wa Misri wamekufa na watafuta nyie. Sasa ninajua mawazo ninayowawazia ninyi Israeli ni mawazo mema, ni mawazo mazuri ya kuwapa matumaini katika siku zenu za mwisho. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Rikasa korishaka ribosekerikasantoria. Ni mapenzi ya Mungu kila aliyemwamini Yesu na aliyeokoka akae kwenye njia sahihi, afike mahali ambapo Kanaani. Kanaani yako ni ipi? Ni mahali ambapo Mungu anataka ufike siku moja, halafu hitimisho upumzike na yeye milele. Kanaani yangu mimi ni ipi? Ni kuyafanya mapenzi yote aliyonikusudia Mungu, hatimaye nifike mwisho, nitulie, nipumzike.
Mbinguni. Mungu anatuwazia mema. Mungu anakuwazia mema mama. Mungu anakuwazia mema mama. Mungu anakuwazia mema baba. Mungu anakuwazia mema. Hebu nisikilize katika jina la Yesu. Mungu anakuwazia mema. Akasema, Israeli mwanangu, nendeni Kanaani, kuna maziwa, kuna asali. Akasema, wanangu, wanangu, msiogope, msiogope, mimi Mungu niko pamoja na nyie, msiogope. Neno usiogope, ndugu yangu Jet, wataalamu wanasema neno usiogope, fear not, fear not, usiogope. Wataalamu wanaohesabu, mimi sijawahi kuhesabu, lakini niliamini kwa sababu wamesema wengi. Wanasema neno usiogope kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo limeandikwa mara 365. Kwa jina la Yesu ninalala. Damu ya Yesu haijaishiwa nguvu, imilinde kwa jina la Yesu, amen. Biashara ile imeisha. Akija na naswa na waya mwenyewe, utasikia tu pumbavu. Israeli wakajiona wameshuka. Kuanzia hapo wakatetemeka. Walipotetemeka wakaja mpaka kwa Musa, wakasema, Musa baba yetu, Musa kiongozi wetu, ni kweli ile nchi ni nzuri sana, ni kweli ina maziwa na asali, lakini unasikia hiyo neno, lakini haiwezekani ekaye kwenda kule, ekaye haiwezekani. Tumeona kuna watu wanakula mpaka watu, hatuwezi kwenda. Ukisoma maandiko yananiambia hivi, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Ukianzia mstari wa 10 wa kwanza sura ya 14 Hesabu, mkutano wote usiku wakalala wanalia, tumekufa, tumeisha, tumekufa, tumeisha. Wakasahau aliyewaambia msiogope, wakasahau aliyewaambia nendeni, takuwa pamoja na nani? Na nyie. Wakasahau mtazamo wao ukatofautiana na mtazamo wa nani? Wa Mungu. Mungu akituita, sijajua ni kuhusu, nadhani ni wote, kuna ahadi anaziweka moyoni, zingine anakupa kwa ndoto, zingine anakupa kwa neno la Biblia, zingine anakuletea watu, unapata ushuhuda wapi Mungu anataka uende. Kila ukitaka kutetemeka unasikia hapana, Mungu ananiwazia mema, Mungu ananiwazia mema, Mungu ananiwazia mema. Kwa hiyo kila mtu ana ahadi za Mungu, lakini hakuna mahali, hakuna safari isiyokuwa na vitisho, haipo. Sasa mtazamo wa Mungu ni mtazamo ulionyoka, na kwa bahati mbaya shetani mtazamo wake ni kinyume na mtazamo wa nani? Wa Mungu. Mungu akisema utaishi, shetani anasema anakudanganya, utakufa. Ndio kawaida. Mungu akisema mwanangu, fanya kazi kwa bidii, oh, siku moja mwanangu utaendesha gari, shetani anakuambia kwenye familia nani amewahi kuendesha gari? Umechanganyikiwa wewe. Mtazamo wa shetani. Mwanangu, soma kwa bidii, utafika chuo kikuu. Shetani anakuambia umechanganyikiwa. Nani alifika chuo kikuu? Mtazamo wa shetani ni kinyume cha mtazamo wa nani? Wa Mungu. Lengo kukukwamisha, lengo kukufanya upate hofu, upate mashaka, imani yako ishuke, umwache Yesu Kristo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Israeli wakatazama, wakaogopa, wakamsahau Mungu. Katika watu 12, Walioenda kuipeleleza Kanaani, wakati watu wengi wanaona ni 81, wao wakaona 18, wawili, Yoshua na Kalebo. Yoshua na Kalebo walipoona mkutano unalia, ukasema wanasema tumeisha, Yoshua kainuka, Kalebo kainuka, akasema jamani, msilie, mkumbukeni Mungu aliyetuvusha bahari ya Shamu, hajafa. Mkumbukeni Mungu aliyetenda miujiza 10 Misri, hajafa. Hapana, hao watu ambao mnawaona nyie ni majitu. Yoshua anasema na Kalebo, hao watu hawana nguvu ya Mungu. Sisi Mungu yuko pamoja na sisi, nao watakuwa chakula. Kwa na mtazamo wa ajabu sana Yoshua. Tupige makofi Yesu kwa ajili ya Yoshua na Kalebo. Baraka zako, baraka zangu zimefichwa kwenye mtazamo wa Mungu juu yangu mimi. Narudia tena, baraka zako na baraka zangu zimefichwa ndani ya mtazamo wa Mungu juu yangu mimi na juu yako wewe. Vile Mungu anavyokuona humo katikati kwenye maono ya Mungu juu yako, ndio kuna baraka zako. Ukitoka nje ya mstari unaziacha. Baraka za wana wa Israeli ilikuwa kufika Kanaani. Baraka za wana wa Israeli ilikuwa kwenda kumiliki na kutawala. Yoshua na Kalebo wao wakasema hapana, Mungu hawezi kuacha. Yeye Mungu ana nguvu, twendeni tu. Huyu Mungu aliyesema twende atakuwa pamoja na sisi mpaka mwisho. Wao wakasema tunaondoka, wengine wakasema sisi hatwendi. Ukisoma Hesabu 14 na mstari wa 11, Mungu aliongea maneno magumu sana. Maneno magumu sana. Mimi yale maneno huwa nayashangaa sana. Hesabu 14:11. Mungu alisema hivi, Musa, uko wapi mwanangu? Hawa watoto watanidharau hadi lini? Kwa nini wanaogopa kwenda wakati niliwaambia wasiogope? Watanidharau mpaka lini? Nimefanya miujiza na maajabu mengi, kwa nini bado hawaniamini? Akaongea neno gumu, akasema sasa nafuta urithi wao, nafuta urithi wao, nafuta baraka zao kuanzia sasa, nafuta, maana hawana imani, kila siku wananidhalilisha. Akasema Yoshua na Kalebo mwanangu, ninyi kwa sababu mmetembea kwenye mtazamo wangu, mtafika Kanaani na mtakula baraka zote. Mungu akakasirika sana. Kwenye maisha hatuko kanisani kwa bahati mbaya, hatuko kwenye ufalme wa Mungu kwa bahati mbaya. Hapana, neno la Mungu, mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Je, kwa nini tunahama kutoka kwenye mtazamo wa Mungu? Nakumbuka yale maneno ya Petro wakawa baharini, namaliza watu wa Mungu, wakiwa baharini, Yesu akawatesti tena, akatoka chomboni, wakasafiri peke yao. Bahari ni dunia. Nasema hivi, bahari ni dunia. Ukiota ndoto unaogelea baharini, maana yake ni uko duniani. Sasa yale mateso uko kwenye mapito. Bahari, dunia. Wakasafiri, Yesu amebaki mlimani anapiga maombi katika jina la Yesu. Anapiga maombi, anakandamiza. Kumbe anataka aendelee kukuza imani zao juu yake na aendelee kujifunua kama yeye ni Yesu mwenye nguvu na mamlaka sana. Katikati maandiko yananiambia walipokuwa baharini palikuwa na mawimbi yanapiga upepo wa mpisho, the opposite wind. Bwana ibariki. Upepo unaopinga safari, Wanaenda mbele, lakini upepo unasema usiende, rudi uliko toka. Wakateseka, wanasoza, wanalia, wanasema angekuwepo Yesu tusingepata haya mateso. Wanasoza, wanalia, haumtumbwi hauendi, boti haiendi. Katika ulimwengu wa roho, Yesu akiwa kule akagundua kwamba watoto wangu wako kwenye shida, watoto wangu wanateseka. Naomba nikwambie mama, naomba nikwambie baba, naomba nikwambie kijana, kuna wakati Mungu anatuacha. Narudia, kuna wakati Mungu anatuacha, anakaa pembeni kidogo. Akituacha anaangalia mawimbi yanayotupiga, halafu wakati mawimbi yanatupiga, yeye Mungu anatuchungulia. Oh, habari njema ni kwamba ukichoka, ukifika kwenye kiwango cha mwisho, anakimbia, anakuja kukuwahi ili usianguke milele. Wanaonielewa peke yao, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Israeli wakachoka katikati ya bahari. Yesu akatokea, anatembea juu ya maji, akaongeza mwendo, maana hali yao ni mbaya, anaenda kuwawahi, akaongeza mwendo. Ghafla katikati ya maji wakaona mtu mrefu, wakazani ni pepo, wakazani ni jini, wakashtuka, wakasema ya, tumeisha, tumekufa. Akasema, wanangu, msizame, ni mimi, jipeni moyo. Imeandikwa hivyo hivyo, jipeni moyo. Petro alimjua Yesu vizuri, nampenda sana Petro. Akasema hii sauti ni kama ya Yesu, lakini sijawa na uhakika kama ni Yesu. Ngoja nimuulize. Petro